تا صورت پیوند جهان بود علی بود، تا نقش زمین بود و زمان بود علی بود، شاهی که ولی بود و وصی بود علی بود، سلطان سخا و کرم و جود علی بود، هم آدم و هم شیث و هم ادریس و هم الیاس، هم صالح پیغمبر و داود علی بود.
أعوذ بالله الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Katika darsa yetu iliyotangulia tulizungumza tuliyazungumza, lakini darsa yetu ya leo tulizungumza itakuwa ni aya ambazo zilizoteremka kumuhusu Ali bin Abi Talib, na aya zile tulizungumza jana kabla ya kuzielezea, tumesema zimegawanyika makundi manne. Kundi la kwanza ni aya zenye kumzungumzia Ali bin Abi Talib yeye peke yake, za muhusu yeye tu Ali bin Abi Talib. Kisha pana kundi jingine la aya ambalo likimuhusu Ali bin Abi Talib na Ahlul Bait, kimuhusu Ali bin Abi Talib akiwa ndani ya Ahlul Bait, za muhusu yeye na Ahlul Bait. Ile ni kundi la pili. Kisha kundi la tatu la aya ni zile aya ambazo humzungumza Ali bin Abi Talib na baadhi ya masahaba, sio masahaba wote, baadhi ya masahaba, na Ali bin Abi Talib akiwa na hao baadhi ya masahaba. Kisha na kundi la mwisho la nne ni zile aya zilizoteremka zikimuhusu Ali bin Abi Talib na mahasimu wake, kwamba Ali bin Abi Talib akiwa na mahasimu wake. Kwa kuna aya ziliteremka zikimuhusu Ali na mahasimu wake. Kwa leo tutaanza na zile aya zina zenye kumzungumza Ali bin Abi Talib yeye peke yake, yeye kama yeye. Aya ya kwanza niloiteua leo tutaizungumza aya inayopatikana katika sura ya pili, aya inayopatikana sura ya pili aya ya 274. Hii ni aya ya kwanza ambayo katika Suratul Baqara. Aya ya kwanza katika Suratul Baqara ambayo ni sura ya pili aya ya 274. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kama ifuatavyo katika aya hii. Anasema alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari, wale wenye kujitolea mali yao usiku na mchana. Sirran wa alania, hutoa wakati mwingine kwa wakati wa siri na wakati mwingine hujitolea waziwazi. Falahum ajruhum inda rabbihim, watu hawa wana malipo kutoka kwa Mola wao. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja vipengele vinne vya kujitolea. Ametaja nyakati nne za kujitolea. Wakati wa kwanza ni kwamba ni wale wenye kujitolea mali zao, ametoa usiku Kisha wakati mwingine hutoa mchana, kisha wakati mwingine hutoa kwa siri, kisha wakati mwingine hutoa waziwazi. Mara nne. Wafasiri wa Qur'ani wanatuambia aya hii imeteremka ikimuhusu Ali bin Abi Talib, na tukio lenyewe lilikuwa kama ifuatavyo kwamba kanat inda Ali alayhi salam, kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa anayo arba'atu darahim, alikuwa na dirhamu nne. Dirhamu nne ni fedha, ni pesa. Katika miongoni mwa pesa za Kiarabu pana dirham, pana dinar. Sasa alikuwa anamiliki dirhamu nne tu, alikuwa hana pesa yoyote, anamiliki dirhamu nne. Khairul mithal, mfano bora labda katika pesa zetu tuseme labda ana 40,000, ana 40,000 anamiliki hizo tu, hana pesa nyingine, ni hizo tu 40,000. Kwa hiyo alikuwa na dirhamu nne tu peke yake, hana nyingine alikuwa nazo wakati huo. Fedha aliyokuwa nayo ni dirhamu nne. Fa anfaqa fil layli dirhama, Ali bin Abi Talib akatoa usiku, akatoa sadaka, akaitoa katika njia ya Mwenyezi Mungu dirhamu moja. Katika dirhamu moja, katika dirhamu nne katoa moja, akabakiza dirhamu ngapi? Tatu. Kwa fedha tuliyokadiria mfano, kwa mfano tuliopiga kwenye 40,000 katoa shingapi? 10,000. Na muda alotoa katoa usiku. Number 1. Number 2, wa fi nahari dirhama, na siku aliyoyamkia kutoka ule usiku, siku ya pili yake akatoa mchana, akatoa dirhamu moja tena. Kwa hiyo zikawa dirhamu ngapi? Mbili. Kwenye dirhamu nne kabakiza dirhamu ngapi? Dirham mbili. Maana yake kwenye 40,000 katoa 20,000. Katika pesa anazomiliki katoa 20,000. Kwa hiyo kabakiwa na 20,000. Moja 10,000 katoa mchana, au dirham moja katoa usiku, dirham ya pili katoa mchana. Sirran wa alania. Na wakati mwingine katika zile zile dirhamu nne alizokuwa na miliki, kuna bwana alikaa naye au mtu alikaa naye akazungumza naye mazungumzo ya siri, akajitolea hapa akampa. Kama wajua tumeenda zake msikitini, kisa mtu akamwambia, "E bwana, hem tuzungumze kidogo, hem tuzungumze kidogo," maana ni la siri. Akamtoa pale, toke chemba kidogo tuzungumze. Kwa ile chemba kule pana sadaka, pana jambo likazungumzwa, kisha pakatolewa na sadaka ya siri. Kwa hiyo kuna sadaka ambayo alitoa kwa siri ya mwenyewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayaona yote haya. Kwa hiyo ikawa kwenye dirhamu nne kashatoa dirham tatu, imebaki moja. Kisha akatoa wafila alania dirhama, na waziwazi akatoa dirham. Yuko na watu na nini, alikuwa na watu na nini sehemu fulani, njoo bwana, kuna muhitaji, kampatia. Kwa hiyo hiyo akaitoa waziwazi. Alipofanya hivyo, faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ma hamalaka ala hadha, kitu gani kimekufanya ukalifanya hili? Hauna dirham zaidi ya nne tu, kisha jana mmekuona mimi kwa macho yangu usiku umetoa dirham moja, sawa, hakuna neno. Pia na mchana siku iliyofuata ukatoa dirhamu moja, sawa, hakuna shida, umebakia za dirham mbili. Maajabu pia ukatoa tena ile dirham nyingine na ukatoa na nyingine. Kitu gani kilichokufanya ukamaliza dirham zako zote? Hukubakiza wewe na chochote, hukubakiza chochote. Al-Imam Ali alayhi afdal salatu wassalam faqal, akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hamalani alaiha rajaa an astawjiba ala Allahi alladhi wa'adani, ni yale matarajio yangu ya kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoniahidi. Matarajio gani?
Nyote mwajua katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu wa huwa khairu raziqin, kwamba hautojitolea utakavyojitolea chochote katika njia ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu atakulipa, hakika yeye ni mbora wa kuruzuku. Kwa hiyo kutoa kwake anatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi akitoa atampa. Kwa hiyo naye katoa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa. Kwa hiyo akamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hamalani alaiha rajaa an astawjiba ala Allahi alladhi wa'adani, matarajio ya kile nilichoahidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanazalat fihi hadhihi alaya, ndipo ikateremka aya hii kwa tukio hili linalomuhusu Ali bin Abi Talib, ikateremka aya alladhina yunfiquna amwalahum, wale wenye kujitolea mali zao, billaili wannahari, usiku na mchana, sirran wa alania, kwa wakati wa siri na waziwazi, falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo kutoka kwa Mola wao, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawana huzuni. Hiyo ni aya ya kwanza. Aya ya pili ni aya inayopatikana katika Suratul Maida aya ya 5, sura ya 5 aya ya 3. Aya nyingine niliyoiteua katika aya zilizoteremka kumuhusu Ali bin Abi Talib ni aya inayopatikana katika sura ya 5, Suratul Maida aya ya 3. Aya hii inasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizieni neema zangu. Wa raditu lakumul islama dina, na nimekuridhieni kuwa Uislamu kuwa ni dini. Kwa hiyo aya hii imeteremka ikumuhusu Ali bin Abi Talib kwamba Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimekutimizieni neema zangu kwenu na nimekuridhieni kuwa Uislamu ni dini. Sasa aya hii imeteremka kumuhusu Ali bin Abi Talib. Sababu tukio lenyewe tunaambiwa aya hii imeteremka tarehe 18 fil yawmi thamin ashar, siku ya 18 min Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Sa aya hii imeteremka 18 Dhulhijja, nadhani ni Ijumaa. Sisi Ijumaa ndo tunaenda 18 Dhulhijja, kesho kutwa, kesho Alhamis, kesho kutwa. Kwa hiyo aya hii imeteremka, tunaweza kusema iliteremka siku kama hiyo 18 Dhulhijja ya Ijumaa ijayo, ambayo kushinda kesho. Kwa hiyo aya hii iliteremka 18 Dhulhijja, na sababu ya kuteremka tunaambiwa baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumsimika Ali bin Abi Talib khalifatan min ba'dihi, kuwa ni khalifa baada yake. Kwamba sababu ya aya hii ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemsimika Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi wa umma wa Kiislamu. Ile siku ya 18 Dhulhijja alimsimika Ali bin Abi Talib kuwa ni khalifa wa Waislamu baada yake katika hija yake ya mwisho. Ile ilikuwa ni hija ya mwisho ya Bwana Mtume, inaitwa Hijjatul Widaa. Akamsimika Ali bin Abi Talib kuwa kiongozi. Kwa hiyo alipomsimika Ali bin Abi Talib na kumtangaza Ali bin Abi Talib kuwa kiongozi wa Waislamu baada yake, ndipo ikateremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu. Kwa dini kufanyaje? Kwa dini kuteuliwa kiongozi baada ya Bwana Mtume. Tutazungumza kwa mapana na ikhtilafu zilizomo ndani, lakini tutazungumza kwa sababu tutazungumza juu juu kwa sababu hatuna muda wa kuzungumza kila aya kwa upana zaidi.
Kwa hiyo ikawa Ali bin Abi Talib siku ile kutawazwa kuwa kiongozi wa umma wa Kiislamu, ndipo ikateremka aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekutimizieni dini yenu, kwa sababu dini ilikuwa inahitaji dharf, bahasha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefikisha, lakini ilikuwa ni hija yake ya mwisho, na tutazungumza tukio hili kwa upana wake. Sasa Ali bin Abi Talib baada ya kusimikwa, waqala ba'da nuzulil aya, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema baada ya kuteremka aya tuliyoisoma, akasema Bwana Mtume mwenyewe, Allahu akbar ala ikmali din, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kuikamilisha dini, wa itimami neema, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kuitimiza neema, waridha rabbi birisalati, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa kuridhia kwa risala yangu, kwamba Bwana Mtume amefikisha, ametumikia risala. Wal wilayati li Ali bin Abi Talib, na usimikwaji wa Ali bin Abi Talib kuwa kiongozi wa umma wa Kiislam baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maneno haya niliyoyataja hupatikana katika kitabu Tarikhu Baghdadi juzuu ya 8 ukurasa wa 290. Durrul Manthur amenukuu tafsiri hiyo juzuu ya 6 ukurasa wa 19, na kitabu kingine ambacho kimetaja mambo haya ni Dalailu Sidqi juzuu ya 2 ukurasa wa 152, kwamba aya imeteremka baada ya Ali bin Abi Talib kusimikwa kuwa ni kiongozi wa umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni aya ya pili niliyoiteua. Aya ya tatu ni aya inayopatikana katika Suratul Maida vile vile, ambayo ni sura ya 5 kama nilivyonena mwanzo, lakini aya hii ni aya ya 55. Ni aya ya 55. Aya hii husema kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Anasema innama waliyukumullahu, hakika mtawala wenu ni Mwenyezi Mungu. Muislamu hana mtawala mwingine mwenye kumtawala zaidi ya mtawala wake wa kwanza. Mwenye haki ya kumtawala Muislamu ni Mwenyezi Mungu, ndiyo mtawala wa kwanza. Wa rasuluhu, na mtawala mwingine afae kumtawala Muislamu na ni mtawala wake mwenye kumtawala Muislamu na ni kiongozi wake baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio Muislamu. Muislamu mambo yake akitaka kuyaendesha uuliza Mwenyezi Mungu usemaje, Qur'ani yasemaje, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje, mkitaka ndoa Uislamu asemaje. Sasa kusema Uislamu asemaje, semaje Mwenyezi Mungu asemaje, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hata pakizuka ikhtilafu baina yao, pakazuka mgogoro baina yao, Qur'ani yaongoza hivyo, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkizozana katika jambo basi jambo hilo lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kwa kuwa ndio watawala wenu na ndio viongozi wenu. Sasa hawa viongozi wawili imeeleweka katika aya, innama waliyukumullahu, mtawala wenu, innama waliyukumullahu, mtawala wenu ni Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake. Kisha walladhina amanu, na wale walioamini, alladhina yuqimuna as-sala, wenye kusimamisha sala, wayuutuna zaka, na wenye kutoa zaka. Tizama hii sifa vizuri kwenye bracket, huyu ndio kiongozi wa tatu, kwamba kiongozi wa tatu ni yupi baada ya Bwana Mtume? Watatu ni yupi?
Ni wale ambao wameamini kisha husimamisha swala, wakati huo husimamisha swala hutoa na zaka, wakati huo wanatoa zaka, hali ya kutoa zaka hiyo wa hum rakiun, hali ya kuwa wamerukuu. Hapa ndipo panahitaji ufafanuzi. Mwenyezi Mungu amesema kiongozi namba 3 baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake ni yule ni wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu kisha wakasimamisha sala na kutoa zaka, hali ya kuwa ya utoaji zaka hiyo, hali ya kuwa wamerukuu. Sasa aya hii imeteremka kumuhusu nani huyo aliyefanya tukio hili, ndio awe katika watawala wenye kumtawala Muislamu, awe katika viongozi wenye kuangaliwa na Uislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu iko wazi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini inahitaji ufafanuzi. Wapi sababu ya kuteremka aya hii? Tuambiwa akusudiwaye ni Ali bin Abi Talib, kwamba ndiyo kiongozi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Ali bin Abi Talib. Na aya imeteremka kumhusu Ali bin Abi Talib. Ilikuwaje? Tuambiwa rawa as-sahabiyu al-jalil, amepokea sahaba mtukufu ambaye akiitwa ni Abu Dharr. Qala, amesema sallaitu ma'a rasulillah. Anasema sababu ya tukio lenyewe la kuteremka aya ni hili lifuatalo. Anasema sallaitu ma'a rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam salata dhuhur, nimeswali na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sala ya dhuhuri. Fasaala sailun fil masjid, kisha palikuwa pana muombaji anaomba ndani ya msikiti wa Mtume. Alikuwa aomba senti yule bwana. Palikuwa pana mtu anaomba ndani ya msikiti wa bwana Mtume. Sasa alipokuwa anaomba, falam yu'ti ahad, hakuna mtu yote alompa. Kaomba hakupewa na mtu yoyote. Kisha alipokuwa hajapewa na mtu yoyote, farafaa sailu yadahu ila samaa, akainua mikono yake kuielekeza mbinguni yule muombaji. Waqal, kisha akasema, Allahumma shahad, ewe Mwenyezi Mungu washuhudia na waona kwamba inni saaltu fi masjidi rasulillah, mimi nimeomba kwenye msikiti wa bwana Mtume, fama aatani ahadu shay'an, hakunipa mtu yoyote kitu. Waona Mwenyezi Mungu, mimi nipo ndani ya msikiti wa bwana Mtume, kisha mmewaomba hawa waliomo ndani ya msikiti huu, kisha hawakunipa chochote, na we Mwenyezi Mungu waniona hapa. Wakati anasoma dua ile, Ali bin Abi Talib wa Aliyun kana raki'an, Ali bin Abi Talib alikuwa yuko katika rukuu. Ali bin Abi Talib alikuwa amerukuu. Sasa alipokuwa amerukuu, Ali bin Abi Talib wakati amsikia amerukuu, akanyosha mkono wake wa kulia ulikuwa una pete. Aliponyoosha mkono wake wa kulia, wanasema wakana fiha khatamun, kwenye ule mkono wake kulikuwa kuna pete. Fa aqbala sailu, akamwelekea yule muombaji, fa akhadha alkhatama, akaichukua ile pete. Kwa aliponyosha mkono akajua kwamba hapa Ali bin Abi Talib ataka nilichoomba kitimie kupitia pete hii, kwamba ile pete ndio sadaka yake, achukue akauze afanye mambo yake. Kwa hiyo akaenda kuitoa. Tizama sahaba huyu anasema mbele ya macho ya bwana Mtume Ali afanya tukio hilo, anyoosha mkono wake wa kulia, kisha yule muombaji aenda kuchomoa pete ikiwa ni mbele ya macho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Allahumma inna akhi Musa, ewe Mwenyezi Mungu, hakika ndugu yangu Musa, saalaka, alikuomba. Faqala, akasema, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, Ewe Mwenyezi Mungu nikunjue kifua changu na kisha nifanyie jambo langu kuwa jepesi. Wahlul uqdata min lisani, na niondoe mafundo ulimi katika ulimi mwangu, yani nisiseme kwa kigugumizi. Yafqahu qawli, ili nitakapozungumza watu wanielewe. Haya maneno ya nani? Ya Nabillahi Musa akimuomba Mwenyezi Mungu. Waj'al li waziran min ahli, kisha nipe waziri msaidizi ambaye ni waziri atokanaye na familia yangu. Haruna akhi, akasema namtaka Haruna. Ewe Mwenyezi Mungu nipe Haruna ndugu yangu, Haruna awe waziri wangu, awe ni msaada wangu. Washtudu bihi azri washrikuhu fi amri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Musa akaomba apewe msaada wake ni Haruna, na Haruna awe ni waziri wake. Basi faanzalta qur'anan natiqa, Bwana Mtume anasema ewe Mwenyezi Mungu ukateremsha Qur'ani yenye kutamka. Maana yake ukateremsha aya baada ya kuombwa na Nabillahi Musa kwamba Haruna awe waziri wake, Haruna awe ni msaada wake. Kisha Mwenyezi Mungu kajibu kasema, sanashuddu adadaka bi akhika wanaj'alu lakuma sultana. Maana lugha nyepesi, Mwenyezi Mungu kajibu ukamkubalia, ukamwambia nimemkupa Haruna awe waziri wako, nimekubali Haruna awe ni msaada wako. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kusema, akasema Allahumma wa ana Muhammadun, ewe Mwenyezi Mungu na mimi ni Muhammad, nabiyuka wa safiyuka fashrah li sadri, nifanyie kama ulivyomfanyia Musa, nikunjulie kifua changu. Wayassir li amri, nifanyie jambo langu kuwa jepesi. Waj'al li waziran min ahli, na nipe waziri wangu, nipe msaada wangu, atoke msaada huo utokane na kizazi changu, utokane na familia yangu, afan, itokane na familia yangu. Nani? Aliyan ushdudu bihi dhahari, namtaka Ali kama ambavyo Musa kamtaka Haruna, na mimi Mwenyezi Mungu namtaka Ali kama Musa alivyomtaka Haruna. Ndio pale utaelewa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia Ali bin Abi Talib, akimwambiaje? Amma tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, hivi huriziki wewe Ali bin Abi Talib kuwa mfano wangu mimi na wewe sawa sawa na Haruna na nani? Na Musa. Kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama Musa alivyoomba kwamba apewe Haruna, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaomba apewe nani? Apewe Ali bin Abi Talib. Anasema qala Abu Dhar, Abu Dhar anasema fa wallahi, ninaapa, ma atamma rasulu, hakukamilisha mtume hadhihi alkalima, maneno haya aliyokuwa akiyasema kumchagua Ali, hata nazala Jibrailu, mpaka aliteremka Jibrail, faqala, akasema ya Muhammad qra, ewe Muhammad soma. Soma nini? Innama waliyukumullahu wa rasuluhu, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo aya ikateremka ikimuhusu Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuomba Mwenyezi Mungu amfanye Ali bin Abi Talib kuwa ni waziri wake na ni msaada wake katika jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Nabillahi Musa alivyoomba Haruna, alivyomuomba Mwenyezi Mungu Haruna awe msaada wake, na Mwenyezi Mungu akamjibu. Na Abu Dharr anasema pia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akajibiwa, ikawa waziri wa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Ali bin Abi Talib. Hiyo ni aya ambayo nimeiteua, aya ya inayopatikana katika Suratul Maida, ambayo ni sura ya 5 na ni aya ya 55. Kisha Aya nyingine, tukio hili kwa ujumla, vitabu pengine vitabu tutahitajia vitabu vya tafsiri vilivyotafsiri aya hii kwa tukio hili la muhusu Ali bin Abi Talib, na sababu ya kuteremka aya hii ni ili tukio likimuhusu Ali bin Abi Talib na sababu ni Ali bin Abi Talib. Katizameni Tafsiru Razi, fungueni Tafsiru Razi juzuu ya 12 ukurasa wa 26. Kisha mtizame na kitabu kingine Nurul Absari ukurasa wa 170. Kisha mkatizame na tafsiri nyingine Tafsiru Tabari juzu ya 6 ukurasa wa 186. Haya tuliyozungumza mtayakuta humo katika vitabu hivi. Lakini kwa kumalizia, mshairi mmoja ilipo Ali bin Abi Talib alipotasaddaq, alipotoa pale msikitini pete yake akiwa amerukuu, mshairi mmoja akatoa shairi pale pale msikitini.